Yes, e bwana, mwaka 2023 ndio kwanza umeingia na of course bado mawe ndio kwanza yanaanza kurushwa na of course Kings Music wameendelea kujiweka mbele katika hili ili kuhakikisha kwamba yale yote ambayo walituahidi mwaka jana na of course mwanzoni mwa mwaka huu yanaendelea kuyatimiza kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida. Na hii ni kumhusu Tommy Flavour pamoja na Vanillah Music kutoka Kings Music Records Rebel chini ya mtu mzima Alikiba. Je, what's up kuhusiana na vijana hao? Kuna good news kwako shabiki, na niko hapa kujuza hayo yote. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni South Boy. Hakikisha kwamba una subscribe hapa ili tuendelee kwenda kwa pamoja ili usipitwe na chochote. Kufanya tu usahau kulike video hii pamoja na kuendelea kutoa comment zako hapo chini ili tuende sawa. Now tukijump in moja kwa moja katika swala zima la mawe ambayo yanaendelea kurushwa na Kings Music Records kwenye muziki wa Bongo Flava. Round hii ni zamu ya Tommy Flavour pamoja na Vanillah Music, ambapo kama tunavyojua vijana hao wameshawahi kufanya collab hapo nyuma ambayo ilikuwa inaitwa Wine For Me, na hiyo ilikuwa ni Tommy Flavour featuring Vanillah Music kipindi hicho ambacho Vanilla ndio kwanza tu ametoka kutambulishwa bado mbichi mbichi, ili achia ngoma hiyo. Lakini this time around vijana hao wamekuja na good news kwa mashabiki, na hii ni kutokana na kwamba tayari wamekwisha toa announcement ya official juu ya ile ngoma yao ambayo nilikujuza hapa kama siku mbili tatu zilizopita ya kwamba watu hao wameingia studio na kufanya kazi ya pamoja. So tayari taarifa rasmi zimetoka na hii ni kupitia page Kings Music Records ambapo imepostiwa cover ya ngoma hiyo. Ngoma hiyo kwanza inaitwa Body, au sio? Ngoma ambayo Tommy Flavour Vanillah Music amemshirikisha Tommy Flavour ni ngoma fulani hivi ambayo ni club banger fulani hivi kwa jinsi ambavyo mimi nilisikia katika moja ya video ambazo ziliwekwa na Tommy Flavour mwenyewe wakati akiwa anajaribu kupreview ngoma hiyo, lakini Vanilla akawa amekataa. Ngoma hiyo ni kama benga fulani hivi ambayo kidogo tempo yake ipo juu na ni goma la kuchezeka. So of course ukijumlisha na hii jina ambayo tunaona hapa ni Body, basi tuna uhakika kuwa ngoma hii ni ya kuchezeka na of course itakuwa ngoma ambayo itavutia watu wengi sana kutokana na maadhi ambayo imeombwa humo ndani. Haitofautiani sana tempo na ile ngoma ambayo ilipita Tommy Flavour pamoja na Vanillah Music ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Wine For Me. Lakini of course tempo yake tempo ya Wine For Me ilikuwa chini kidogo, lakini hii Body imekuja juu kidogo, so that means kwamba of course hii ngoma itakuwa ya kuchezeka na of course watu wajiandae kwa ajili ya kubang na hili ngoma huko maclubs na sehemu zingine za starehe. Now ngoma hii bwana imekuwa produced na producer wa Tommy Flavour ambaye anaitwa Alkiz, moja kati ya producer ambao amekuwa akimfanyia Tommy Flavour kazi nzuri sana sana sana. Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza kabisa katika hilo, na hii ni kutokana na tayari amesha prove hilo katika ngoma kadhaa ambazo amekwisha mtayarishia Tommy Flavour na uwezo wake tumeverify juu ya kile ambacho kinafanyika. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa tutarajie katika ngoma hii ni uzuri wa chemistry iliyopo baina ya Tommy Flavour pamoja na Vanillah Music, kutokana na kwamba wana chemistry nzuri sana sana sana. Of course tumeshaiona katika ngoma kibao ambazo watu hawa wamefanya tofauti tofauti, na unaweza kufananisha kuona ya kwamba watu hawa wawili wakifanya kazi wanaweza wakaja na ladha nzuri na kutokana na chemistry nzuri walionayo, na hii tuliona katika Wine For Me ambapo sauti zao zililandana sana, na of course ilikuwa ni moja kati ya collab ambazo zilikuwa ni kali sana kutokana na chemistry iliyopo baina ya watu hawa wawili. Wanajua jinsi ya kuingiliana sauti zao na vitu vingine kama hivyo. Kitu kingine ambacho ningependa tutarajie ni kutokana na uandishi mzuri sana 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 ambao upo baina ya vijana hawa wawili. Kama ambavyo tunajua Tommy Flavour ni mzuri katika uandishi as well as Vanillah Music ambaye naye pia sasa hivi ndio anasifika kati ya wasanii bora zaidi ambao wapo vizuri katika pen game kwa sasa hivi katika muziki wa Bongo Flava ama kiwanda cha Bongo Flava. Huwezi ukaacha kumtaja Vanillah Music. So you can imagine watu hawa wanapokutana na chemistry nzuri, of course watu wote pia ni waandishi wazuri, so that means kwamba muziki utakaotoka hapa ni muziki mzuri bila kuwa na shaka yoyote. So tomorrow ndio siku ambayo inatarajiwa kutoka collab hii ambapo imewekwa wazi tayari ya kwamba tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024 ndio ngoma hii itatoka rasmi kupitia page za Kings Music Records, Vanillah Music pamoja na Tommy Flavour. Imewekwa post ambayo imekuwa shared kwa watu wote hawa watatu kwa upande wa Kings Music Label, Vanillah Music pamoja na Tommy Flavour, ambapo post hii inasema "Save the date. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024 ni Spana featuring Tommy Flavour, #Body." So that means kwamba hiyo ndio jina la ngoma yetu ya Body, na of course produced by It's Alkiz. Hapa naona wamemtaja producer Alkiz ambaye ndio producer mhusika wa ngoma hii ambayo inatarajia kutoka hapo kesho. So stay tuned kwa ajili ya hii, na nimeona nikujuze hiyo ili usanuke na kukaa tayari kwa ajili ya ngoma hii bora kabisa ambayo inaenda kutoka mwaka huu 2024 bila ya kukosa. So stick around na sisi hapa hapa ili kupata update na mastori mengine mazuri zaidi ya haya. Of course hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni South Boy, na kisha kwamba haupitwi na chochote, haupitwi na lolote when it comes to mastori ya muziki na burudani kama haya, ili kuhakikisha kwamba haupitwi. Of course unakuwa updated anytime ambapo tunakuwa tumetoa mastori yetu mapya. Endelea kusubscribe hapa kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kugusa alama ya kengele ili notification.
Kufikia popote pale ambapo tunakuwa tumeachia video yoyote mpya, lakini pia usiache ku like pamoja na comment ya video hii, na of course kama ukihitaji kushare feel free share na marafiki, tuendelee kuongeza familia yetu kubwa zaidi. Lakini pia cha msingi, kama umepitwa na mastori mengine yoyote ambayo yanahusiana na muziki kutokea hapa Tanzania, East Africa ama Afrika na duniani kote, tafadhali pita katika channel yetu uweze kujipatia hapo mastori mengi kibao sana ambayo yamekupita kupitia channel yetu hii ya The Highlands Creation East Africa, ukiwa na South Boy. Thank you so much kwa kusikiza hii, until next time.